Kwa mara nyingine tena karibu katika channel yetu ya T4 Biscuits. Na leo ni siku nzuri kabisa ambayo naenda kufundisha kitu special. Kama unavyojua tunakufundisha na tunaendelea kuwafundisha watu mambo mbalimbali namna gani ya kutumia software mbalimbali. Na leo tukiwa na Alibaba kwa mara nyingine, nataka nikufundishe ni namna gani unaweza ukajisajili na kumiliki akaunti yako ya kufanya manunuzi kwenye tovuti ya Alibaba. Alibaba ni sehemu ambayo unafanya manunuzi mtandaoni. Na habari nzuri ni kwamba kwa sasa hivi mambo yamerahisishwa. Kwa sasa hivi kuna watu ambao wanaweza kukutanisha wewe na masupplier wengi kutoka China, ukanunua bidhaa na wakakusafirishia. Hao watu wanaitwa Tanzua Express. Unaweza ukasearch kwenye tovuti yao ni express.tanzua.com. Aidha ukatafuta Instagram Tanzua Express, wanaweza wakakusaidia wewe kununua bidhaa nchini China na wakakusafirishia mpaka Tanzania. Huduma hii inapatikana Tanzua Express peke yao tu. Na leo nimejulishwa kwamba Tanzua Express kwenye tovuti yao unaweza ukanunua bidhaa kutoka mataifa yote duniani. Wanakutanisha wewe na masupplier kutoka China. Ukiwa na akaunti ya Tanzua Express unaweza ukakutana na masupplier kutoka nchini China ambao wanauza bidhaa kwenye tovuti ya Tanzua Express. Hebu imagine kwamba wafanyabiashara kutoka China wanauza bidhaa kwenye tovuti ambayo inapatikana nchini Tanzania. So ni kitu kizuri. Ile bei ambayo unaiona Alibaba ndio bei ambayo unakutana nayo Tanzua Express. Kwa hiyo jaribu kutembelea, andika tu au search Tanzua Express, utaiona Tanzua Express na wasiliana nao wakupe maelezo zaidi. So tunaendelea na mada yetu ya leo, ni jinsi gani unaweza ukajiunga katika mtandao wa Alibaba. Kitu ambacho unatakiwa uwe nacho ni email yako ambayo itakuwezesha wewe kujiunga katika mtandao, kumiliki akaunti ya Alibaba na unafanya manunuzi. So ni kitu rahisi, hebu fuatilia hatua kwa hatua ni jinsi gani unaweza ukafanya kumiliki akaunti hiyo. Andika Alibaba, haijalishi unatumia simu au sijui nini. Mimi natumia kompyuta, wewe unaweza kuwa unatumia simu, haijalishi. Unapoandika Alibaba utaiona hii hapa. Hii ni Wikipedia, utaiona Alibaba, alafu hapa unaweza ukaclick. Unapoclick unaona kwamba hapa mimi sina account, na hivi ndio account ya Alibaba inavyokuwa. Nataka nikuonyeshe sasa ni namna gani unaweza ukajiunga, na kama unavyoona unaweza ukanunua bidhaa mbalimbali. Sijui wewe kwa upande wako unaweza ukanunua kipi. Unaweza ukatumia mfano ukiwa mfano wewe ni mfanyabiashara au mnunuzi wa kawaida, lakini Alibaba inapendeza pia ikiwa wewe unataka kununua bidhaa vya bei ya jumla. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wana viwanda, wanamiliki viwanda, wanauza bidhaa zao kwa bei ya jumla. So twende nikuonyeshe hatua kwa hatua. Ikiwa unatumia hii inatumia kompyuta, unaweza ukaja hapa kusign, alafu ukakuja hapa kujoin for free. Hapa kuna click hapa kujoin for free. Kitu cha kwanza ambacho unaanza kukiona, unaandika nchi uliotokea. Kwa mfano kama umetokea Tanzania unaandika Tanzania, ukitokea Marekani unaandika Marekani. Hatua ya pili ambayo inafuata ni kuandika kwamba wewe ni mnunuzi buyer, au wewe ni muuzaji seller, au wewe ni vyote. So doesn't matter, unaweza ukaweka tu wewe ni buyer ikiwa wewe ni mtu ambaye unataka kununua bidhaa unataka. Unaweza ukaweka seller ikiwa wewe ni mtu ambaye unataka kuuza bidhaa kwenye Alibaba, na unaweza ukaweka both ikiwa una malengo yote mawili. So unaweza nikakushauri, unaweza ukaweka both if okay, au ukaweka buyer kulingana na mahitaji yako. Kwa hiyo account inaundwa kulingana na mahitaji yako. Kitu cha pili, kumbuka kuweka email yako. So hapo unaweza ukaweka email yako, kama mfano jina lako ni Ashura, unaweza ukaandika ashurasulaimani@gmail.com, au ukiwa email yako ina cloud unaweza ukaandika ashura sulaimani@cloud.com. So kitu cha tatu hapa ni kuandika password yako. So kumbuka kwamba password yako inatakiwa iwe na neno zile kuanzia 6 mpaka 20. Mimi naweka password yangu.
Kwa hapa natakiwa nirudie password yangu. Narudia password yangu. Kwa hiyo hapa naweka jina kampuni yangu. So unaweza ukaandika mfano, oh, hizi sio match. Hakikisha kwamba password hizi zinalingana, na kama hazijalingana haiwezi kukubali kuingia. Hapo zimelingana. So unaweza ukaandika kama Tanzua Express kama ndo kampuni yako au ni wadhamini Tanzua Express. Na hapa unakwambia weka jina lako, unaweza ukaweka Tanzua. Hii ni full name Express. Oh yes. Baadaye unahakikisha kwamba unaweka namba yako ya simu, verify na agree. So unatakiwa uweke password, msimbo ambao walikutumia kwenye email yako. Kwa hiyo utakachokifanya hapa ni kwenda kwenye email yako, unaenda kuangalia zile namba ambazo wamekutumia ili twende kudhibitisha kule. Kama unavyoiona hii hapa Alibaba Group ndio hii hapa, tunai click. Oh, wait, tunai click, tunaipaste hapa na tunakuja kudhibitisha. Na hiyo ndo hatua ambazo unakuwa umekamilisha namna ya kufungua akaunti yako kwenye tovuti ya Alibaba. Kwa hiyo inakuwa ni njia rahisi ambazo unakuwa umezitumia, na hapo unakuwa tayari unamiliki akaunti yako kwa step rahisi sana. Baada ya hapo ni kwamba inategemea na option ambayo ulichagua. Kwa hiyo inakuwa inakuuliza ni bidhaa gani ambazo unakuwa unapenda. Unaweza ukaandika kwamba yani ni bidhaa yako, kwa sababu mimi pale nilichagua option. Unaweza ukaandika, lakini hizi sio vitu vya muhimu. Hapa wanakuuliza unadili na nini, receptionist. Kwa hiyo hii unaweza ukabonyeza bonyeza tu, sio muhimu sana. Au ukaepuka ina depend na kwa upande wako unaweza ukachagua. Kwa hivyo ndo unakuwa umemaliza kuwa na account. Kwa hiyo ukiangalia hii ndo account yangu, unaweza ukaitengeneza sasa. Kama kuna kitu cha kuweka sawa unaweza ukaweka sawa. Na hapa kwa mara ya kwanza unaweza ukanunua bidhaa kupitia Alibaba. Kwa mfano ukitaka kutafuta bidhaa unaweza ukaandika mfano ukaandika watch, umeelewa? Ukaandika watch, utaona watch hizi zinakuja na utaangalia watch ipi ambayo wewe imekupendeza. Kama unavyoona utachagua ambayo zimekupendeza. Kwa hiyo kila kitu ambacho unataka kukitafuta au unakitaka unaweza ukakiandika hapa kwa lugha mfano ya Kiingereza. Baada ya kukiandika itakuletea Alibaba, itakuletea matokeo, na inapokuletea matokeo angalia ipi nzuri. Na nishakufundisha sana zaidi na zaidi ni namna gani ya kuchagua bidhaa sahihi, na kama hujawahi kuona hizo video unaweza ukapitia kwenye video zangu, utaona namna gani ya kuchagua bidhaa sahihi na vitu gani vya kuzingatia unapochagua bidhaa kwenye Alibaba. So Hapo ndo tumeishia, na hapo ndo, na hizo ndo njia rahisi ambazo unaweza ukamiliki akaunti yako ya Alibaba. Niendelee tu kukumbusha kwamba Tanzua Express ni wauzaji, wanunuzi na wasafirishaji bidhaa kutoka nchini China ambao wana makao makuu yao, wana ofisi zao ambazo zinapatikana Dar es Salaam. Unaweza ukawaona wakakusaidia namna gani unaweza ukanunua bidhaa au namna gani unaweza kukutanisha na wateja. Vilevile wana tovuti ambazo unaweza ukatembelea express.tanzua.com. Unaweza ukajisajili na wakakutanisha na wauzaji kutoka ulimwenguni kote kwa njia rahisi. Kumbuka kusubscribe katika chaneli yetu. Hii ni T4 Biscuits.